Mimi naitwa Hamisi Juma Shekimweri, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kwazomoro, kata ya Odi Korogwe. Niseme hawa vijana mnaowaona hapa ni wananchi wangu wa mtaa wa Kwazomoro, lakini kiukweli tukio walilofanya halipendezi kwa sababu hili eneo la makaburi watu wamejengea, wameweka vyuma hivi kuweka alama ili waweze kutambua kwamba hili kaburi ni la ndugu yangu au ni la nani. Lakini kwa bahati mbaya sana imekuwa vijana wetu wengi wana tabia hiyo ya kujihusisha na biashara ya vyuma chakavu. Lakini sasa biashara hiyo wanaingia hata kwenye kutoa alama hizi za makaburi ambayo ni misalaba, kitu ambacho sio jambo zuri. Naomba sasa kwa tukio hili waliofanya hawa iwe ni fundisho pia kwa vijana wengine na wananchi wengine tu wanaosikia wa mtaa kwa Zomoro na mitaa mingine na Tanzania kwa ujumla, kwamba tukio kama hili si tukio zuri katika jamii. Tuishi kwa amani na utulivu ili tusiweze kufanya mambo ya aina hii. Wananchi wamenipigia simu kwamba kuna vijana wa mtaa wako wamekamatwa mtaa wa pili, wakienda wakiwa wamekwenda kufanya hiyo biashara kwa hawa wanunuzi. Lakini kwa bahati nzuri wanunuzi wale walikuwa ni wakweli, wamekataa kununua hii misalaba, ndio wakapiga simu, nikaenda mimi kufika nikawakuta hawa vijana hawa. Kwa hiyo nilipata taarifa kupitia kwa hao wanunuzi wa hivi vyuma chakavu. Pia napenda niseme kwamba nawashukuru na hawa wanunuzi wa hivi vyuma chakavu kwamba wameweza kutusaidia katika jambo hili. Tujitahidi kufuatilia watoto wetu, hasa kuangalia nyendo, kwa sababu mtoto hawezi akapotea zaidi kama mzazi yuko makini. Inawezekana kuna mahali tunateleza kama wazazi, ili napenda niwe muwazi. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wazazi wa mtaa wangu na mitaa mingine kwamba tujaribu kufuatilia watoto wetu, kwa sababu matukio haya ni mwanzo. Mwisho wa siku kesho huyu anaingia barabarani anafanya matukio makubwa zaidi. Kwa hiyo hicho ndio ninachoweza kusema.
Kipindi natoka shule nilipitia hapa nikaona msalaba mmoja ule umevunjika, nikaenda nyumbani nikamwambia rafiki yangu twende misalaba kama inafaa kwenda kuuza twende tukachukue, akasema taenda jioni na taa. Tulitoka nyumbani tukapita pale tukaingia pale kwenye mwembe tukaenda tukaanza na ile miwili. Kipindi tunataka kutoka kuja huku ndo tukakuta huu na ule pale, tukachukua tukapita kule tukaenda. Na jana mwenzangu alisema kuwa kuna misalaba huko makaburini, kwa hiyo inafaa kuuza maskrepa, ndo akaniambia tuje. Sisi tunaomba watusamee, hatutorudia tena, ila tutawaambia na wenzetu nao waache kama wanafanya kama sisi.
Ninaitwa Doris Emmanuel Ngoma. Tokea leo ni watoto wameiba misalaba kwenye eneo letu la kanisa na eneo la makaburini. Wamechukua misalaba kwa kwenda kujitafutia pesa zao wenyewe wanavyojua. Tumeamua sisi, maamuzi ni kwamba tuwakanye watoto wetu wasiendelee na hii tabia kwa sababu sio nzuri.
Kwa majina yangu naitwa Maria Mavindi, ni mkazi wa Kwazomoro na ni mjumbe. Na katika siku ya leo tulipata taarifa kwamba kuna vijana ambao walikamatwa jana usiku muda saa 3 wakiwa na misalaba ambayo walikuwa wameiba katika makaburi ya kanisa Anglikana ambayo liko Mission. Na baada ya kugundua hilo, kupewa taarifa, walipelekwa kwenye uongozi. Baada ya hapo wakapelekwa kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo zoezi hili bado linaendelea, liko katika kituo cha polisi kwa ajili ya majadiliano zaidi na hatua ambazo tunajua zinaweza zikachukuliwa.